Naibu Rais Dr. William Ruto anasema uchaguzi mkuu wa Agosti 9 utalenga kutokomeza uongo na utapeli.
Ruto anasema mrengo wa Kenya Kwanza utawasilisha mfumo wake wa ustawishaji wa uchumi almaarufu Bottom-up kwa Wakenya katika pitapita zake za kusaka kura. Tazama.
Leo naibu rais aliamua kutoshiriki kampeni za wazi ilivyo desturi yake, ambapo anatagusana na wananchi moja kwa moja akiuza sera yake, bali alikata kauli kukutana na wajumbe katika makazi yake huko Karen. Akiwasuta wapinzani wake kwa kuendesha siasa za uongo, Ruto amewataka Wakenya kujiepusha nao na kukoma kuwachagua viongozi wanaoendeleza siasa za kuwahadaa Wakenya.
Unasikia wale tunashindana na wao wanatuambia kuhusu ati umoja. Umoja gani itapatikana katika siasa ya udanganyifu na utapeli na ukora? In fact, the source of division in Kenya is the politics of deceit, conmanship of leaders against other leaders. That is how this country gets divided. That's how the people of Kenya get divided.
Akiwaelekezea kidole cha lawama, Ruto anadai wanaazimio wamejaa usaliti.
Kalonzo ndio huyo, for the first time Kalonzo amesema hiyo Azimio imesambaratika kwa sababu ya utapeli na udanganyifu na ukora wa siasa. Sasa mimi nataka niwaulize, kama mtu anaweza kufanya ukora, utapeli na udanganyifu kwa viongozi wenzake kule NASA, kule Jubilee, hapo kwa Azimio, wananchi kweli watapona kwa mikono ya mjamaa kama huyo? You know? Si Waswahili walisema ukiona mwenzako akinyolewa, wewe anza kutia maji kwa kichwa. Wakenya wajihadhari.
Ruto amewahakikishia wafuasi wake kwamba azma yake ya kuingia Ikulu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti haijateteleka wala barabara ya kumwelekeza Ikulu haijateleza.
On the other side, we have people who are telling us about the past, yesterday and the past. In UDA and Kenya Kwanza, we are planning the present and the future.
Kura haijapigwa, rais hajachaguliwa, anapeana wizara ya fedha, wizara ya kilimo, wizara ya ardhi.
Sasa hii maneno inafanyika huko, sijui mmepewa sijui running mate, sijui mmepewa. Sisi tulimpatia kura yote ya Pwani. Wachana ati running mate, kura yote ya Pwani. Nini ametufanyia? Si ametutesa?
Hata hivyo, Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuunga mkono mfumo wake wa ufufuzi wa uchumi wa Bottom-up, akidai mrengo wa Kenya Kwanza unapania kukidhi mahitaji na kuboresha maslahi ya wananchi nchini. John Jacob Kuria, Darubini.